Za jimbo hili la Morogoro. Nasikia kama hivyo vijana full furaha, full kuenjoy, full kuimba. Kama hivyo imeanza rasmi sasa maandamano kuelekea kwenye misa. Kongamano hili lilianza siku ya Ijumaa tarehe 21 na kufanyiwa tamati leo Jumapili tarehe 23. Basi tunaweza tukajionea maandamano mazuri ya namna hii. Haya ni maandamano, mpenzi mtazamaji, vijana hao wako full furaha, full kuenjoy, full kumshangilia Yesu Kristo aliyetuwezesha kupata pumzi siku ya leo na kuifanya kuwa siku ya kipekee. Vijana wako wengi sana, takriban vijana 400 wa jimbo hili la Morogoro wako hapa wanafanya maandamano ya misa. Namna hii, namna hii, namna hii.
Mwe katika uwepo wa ibada jamani, hapo mpo kwenye ibada.
Hawa wanakuwa vijana wameweka mwisho kabisa. Kuna kwaya nyingi sana za vijana, kwaya nyingi sana ya Bagamoyo, kwaya ya Dekania Parokia Mchungaji Mwema Babaga Kerege, na wana kwaya yao. Kuna kwaya kutoka kanisa kuu la Patriki jimboni Morogoro.
Ni wewe.
Tuko na mama paroko wako wanne akiongozwa na mkurugenzi wa vijana ni huyu nyuma upande wa kushoto, yule wa kwanza ndio mkurugenzi wetu wa vijana.
Hakuna zaidi yako, ni wewe uliye
Hakuna Mungu mwingine ila wewe, ni wewe.
Ndiwe kimbilio letu, ni wewe, ndiwe tegemeo letu, ni wewe Mungu wetu sote, ni wewe uliyeumba mwanadamu, ni wewe, hakuna zaidi yako, ni wewe uliyeumba mbingu na nchi, ni wewe.
Hiyo kwaya ya vijana kutoka parokia Yesu Kristo Mchungaji Mwema hapa Kerege, wanaimba vizuri, wamependeza, wanaenjoy, wanapendeza sana kuona vijana wanaimba kwaya namna hii, wanaimba kwa bidii na kwa furaha zote.
Utanikimbia vile upendavyo wewe.
Hii ni kwaya ya vijana
Kitu gani Bwana Mungu wangu, Bwana wangu, nitakachokupa wewe e Bwana?
kutoka parokia ya Chalinze.
Nitawezaje Bwana kusimama mbele yako?
Kwaya nzuri, wanaimba vizuri sana, wamefurahi kuimba.
Niliyo mdhambi nitoe shukurani, kwani mimi ni mnyonge, moyo wangu mdhaifu, sistahili kusubiri miguuni pako, lakini moyo wapenda kukushukuru
Unachezaje?
Tulia hapo, unacheza kama Mayele.
Cheza kama Pele.
Mbele tena Mayele.
Ndiwe kimbilio letu, ni wewe, ndiwe tegemeo letu, ni wewe,
Wewe Mungu wetu sote,
ni wewe
uliyeumba mwanadamu, ni wewe, hakuna zaidi yako. Wewe uliyeumba mbingu na nchi, ni wewe. Hakuna Mungu mwingine ila wewe, upasaye kuabudiwa, ni wewe.
Naomba nikae hapa.
Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu, tufikishe Na mtazamaji wa NIYOPALU TV, tunaendelea kupata dodoso za hapa na pale kutoka kwa wanawashiriki wetu wa kongamano jimbo la Katoliki Morogoro. Bado tuko Bagamoyo, mji ambao umetulia kabisa, mji mzuri, hauna joto kali wala baridi la kuzidi, ni kila kitu kiasi. Sasa hivi tuko na kijana mwingine ambaye naye pia ni mshiriki, ameshiriki kwenye kongamano hili. Tungependa kujua, watazamaji wetu wangependa kujua vitu mbalimbali. Kabla ya yote, dada, mapendo sana.
Daima sana.
Watazamaji wetu wa NIYOPALU TV wanapenda kufahamu unaitwa nani na unatokea parokia gani, nafasi yako ikoje kwenye utume wa vijana?
Naitwa Sia Irene Rocky Mrema, natokea parokia ya Moyo Safi. Ni kijana, sina nafasi ya uongozi yoyote, ni kijana wa kawaida.
Hili ni kongamano lako la ngapi kutoka Moyo Safi?
La kwanza.
Kongamano la kwanza. Tangu ulipowasili mpaka kufika hivi sasa, kuna kitu gani umekivuna kutoka kwa vijana wengine? Maana wengi ni wazoefu na wana experience ya makongamano kama haya. Umevuna nini kwa haraka haraka?
Nimevuna vitu vingi sana kwa sababu katika semina kama hizi tunakutana na watu tofauti tofauti, unakutana na watu wa aina tofauti tofauti. Tunabadilishana mawazo, tunabadilishana idea na pia unajifunza jinsi ya kuishi na vijana wengine kutoka katika maeneo tofauti tofauti.
Wengi wanajua vijana kunakuwa na changamoto mbalimbali. Changamoto za vijana katika parokia yenu, lakini pia kwa jimbo la Morogoro ambao wote mmekusanyika pamoja, huwa unazionaje?
Changamoto zipo na hazikosekani, kwa sababu changamoto ni yani, hamna sekta ambayo inakosa changamoto kwa kweli. Kwa hata hapa tulipo bado kuna changamoto, lakini tunajitahidi kulingana na uongozi ambao tunao. Nadhani na mafundisho ambayo leo tumepewa, mafundisho ya kuhusiana na uongozi, naamini kwamba tunapotoka hapa tumeambiwa tukatumia hii fursa kutatua zile changamoto ambazo tunazo, hasa za uchumi na mahusiano ambazo ndo zimekuwa changamoto kubwa kwa nani? Kwa vijana. Kwa hiyo nadhani kwa darasa ambalo tumelipata leo kutoka kwa mapadri na waliohusika wataweza kutusaidia kutatua zile changamoto ambazo tunakutana nazo, hasa kutokana na mafunzo ambayo tumekutana nayo leo.
Asante. Vijana wengi wanakosa kushiriki makongamano kama haya, ikiwezekana wengine kwa ajili ya uchumi, wanashindwa kutoa baada za ushiriki, lakini pia wengine kutokana na nafasi za kukosa makazini, ruhusa na nini. Unawaambia nini vijana hawa ambao wanakosa kushiriki?
Kwa ambao wanatumia kwa changamoto za uchumi tumeshapewa suluhisho. Tukiwa hapa hapa tumeambiwa tutafute fursa hasa katika parokia, kama ni vigango, at least kuwe kuna mfuko wa vijana ambapo kama kumetokea kongamano kama hili, zile gharama zinasaidiwa kupunguzwa. Kwa wale wa makazini tunawapa pole, japokuwa ndo hatuna namna, ila kuna channel kama za kwenu wanaweza wakaingia kule wakakutana na hizi taarifa wakajifunza vile ambavyo sisi tumejifunza, kwa sababu pia hatutoki bure hapa. Tunaamini tukitoka hapa tunarudisha nini mrejesho. Wajitahidi kushiriki vile ambavyo wanaweza kushiriki ili waweze kujifunza vile ambavyo sisi tumejifunza.
Asante. Wewe ni binti lakini unaelekea kama ni mama ambaye unakwenda familia, kwa kukuangalia tu hivi appearance yako na kama una familia. Sasa niulize vizuri, una mume?
Hapana.
Mahusiano yako?
Haya, hapana.
Kweli una mahusiano?
Ndo nachunguza.
Kama lakini nataka nifahamu kitu kimoja. Wakati unamuaga mwenza wako ambao mko wote kwenye mahusiano unakuja huko, yeye alionyesha kitu gani? Kwa kuwa huko ni vijana mchanganyiko, jinsia mbili tofauti, alipokeaje?
Cha kwanza namshukuru Mungu kwamba ni Mkristo Mkatoliki. Tangazo linapotokea alikuwepo kanisani. Cha pili nachomshukuru Mungu pia ni kiongozi katika kanisa. Alafu pia ninachofurahia zaidi ni kwamba alisupport mpaka nafika hapa, ada ya mchango na pia baadhi ya mahitaji alishiriki yeye kama yeye kunipatia. Kwa hiyo sio kikubwa wala sio kidogo. Nashukuru sana kwa hiyo support ambayo nimeipata. Tunamuomba Mungu atusaidie ili tuweze kufanyaje, tuweze kufika kama atakopo ndiye alipangwa, Mungu atangulize hii hatua tuweze kufikia tunapofikia.
Mimi natamani tu siku moja tuje tusherehekee ndoa yako vijana wote tuliokuwa hapa.
Amina sana.
Asante, na sisi pia tunakuombea, lakini pia tunatakiwa tume mwema kutoka parokia ya Moyo Safi wa Maria, nafikiri ni Bagamoyo mjini.
Yes.
Kuliko simikwa msalaba wa imani.
Ndio.
Asante basi, tunakutakia kila la heri na Mungu awabariki katika mahusiano yenu, hatimaye tuweze kufurahia ndoa lakini utume mwema.
Karibu.
Asante.
Karibuni sana Bagamoyo.
Asante sana.
Karibu tena.
Asante.
Asante sana mtazamaji wa NIYOPALU TV, basi bado uko nami Joseph Muhikwa Junior, lakini nyuma ya kamera ni Madam Shami. Asante. Mtazamaji wa NIYOPALU TV, bado tuko na kijana mwingine, lakini pia kabla tujaendelea ni vizuri kwanza akajitambulisha tukamfahamu na parokia ambayo anatokea hapa Jimbo Katoliki Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watazamaji wetu wa NIYOPALU wanapenda kufahamu kwa wewe ni nani, unatokea parokia gani?
Kwa majina naitwa Mr. Edward Bariki, natokea kwenye parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria hapo Bagamoyo.
Kutoka Bagamoyo, ni kongamano lako la ngapi kushiriki?
Kongamano langu la pili.
Naamini katika kongamano kuna mafundisho mbalimbali. Wewe mafundisho hayo lipi ambalo limekugusa siku ya leo pamoja na jana?
Kiuhalisia ndugu mtangazaji, ni mengi sana ambayo yameweza kunigusa, lakini kubwa sana ni kuhusu hali ya fursa. Tulikuwa na mdahalo mkubwa sana, tulikuwa na viongozi wengi sana, lakini alikuwepo mkufunzi mkubwa na pamoja na baba paroko au padri ambaye ameelezea masuala ya fursa. Tumejifunza namna nini maana ya fursa, lakini pia namna ya kuendea fursa, lakini pia na fursa mbalimbali zimetajwa ambazo ni za muhimu sana katika kongamano hili.
Asante, fursa ni kitu cha msingi, lakini katika jimbo Katoliki ni kubwa sana la Morogoro, lakini vijana walioshiriki hapa ni wachache. Unawaambiaje wale ambao wameshindwa kushiriki na inawezekana pia wamekosa mafundisho ya fursa za namna hiyo?
Kwa kweli nawahamasisha waweze kufika kwa makongamano mengine waweze kuja hapa, watajifunza mengi. Kwa mfano tumejifunza, zipo fursa nyingi sana, fursa za msimu, lakini pia zipo fursa na nini maana ya fursa, kwa sababu tumeambiwa fursa ni ile hali ambayo mtu anaweza akatumia changamoto zile ambazo zimemzunguka kujikwamua kiuchumi au kujiingizia kipato chake. Kwa hiyo hapa zipo fursa nyingi na tumeweza kupata fursa mbalimbali, hasa kwa watu ambao wanafanya biashara, wanataka ma partners, watu unaweza kufanya biashara kubwa kwa mtaji mdogo hata wa 150,000. Kwa hiyo karibu sana kwa muda mwingine ni hapa Kerege, na kama unataka masuala mengi sana ambayo yanahusiana na fursa unaweza kupiga namba 0756 40 39 81. Asante sana na karibu tena kwa wakati mwingine.
Asante za kutoka kijana kutoka Bagamoyo. Hatuna la ziada, tunawatakia mafundisho mema, na wakati mwingine pia tunaamini mtakwenda kuwa mabalozi wazuri kwa wale ambao hawakufika.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, na sisi pia tumefurahi sana kuwaona hapa, na nafikiri kwamba kupitia content zenu na ripoti zenu umma mwingi sana utafahamu, na hisi pia wafuatilie kwenye website na pamoja na social media zote kupitia page ambazo zitakuwa zimeonyeshwa pale, waweze kupata mafundisho mengi, waweze kupata fursa nyingi ambazo hawajaweza kuzipata kwa sababu hawajafika hapa. Nashukuru sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa NIYOPALU TV, tuko Bagamoyo, lakini kubwa zaidi usisahau mambo matatu. Kwanza comment, share, lakini pia subscribe. Hicho ni kitu cha msingi, utapata kujua kila kitu kilichoendelea hapa kwenye kongamano la vijana dekania ya Bagamoyo, lakini jimbo Katoliki Morogoro. Asante sana, bado tuko Kristo Mfalme. Mtazamaji wetu wa NIYOPALU TV, bado tunaendelea kuwa katika viunga hivi vya parokia ya Kristo Mfalme Kerege, dekania ya Bagamoyo, jimbo Katoliki Morogoro, na hatuna jambo lingine zaidi ya kongamano la vijana. Hili ndio linatufanya tuwe hapa na tukusogezee karibu kila habari ambayo inaendelea hapa. Mbele yetu tuko na baba ambaye aliendesha semina jana, lakini pia na leo asubuhi. Atajitambulisha yeye ni nani na ametokea parokia ipi. Kwanza kabisa baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za utume na pole na hongera kwa utume.
Asante sana.
Watazamaji wetu wa NIYOPALU TV wangependa kukufahamu unaitwa nani na kituo chako cha kazi, lakini pia nafasi yako ndani ya jimbo la Morogoro.
Mimi naitwa Padre Emil Deogratias Kobero, ni mwalimu na mlezi St. Peter Seminary panapofanya kazi, lakini pia nashughulikia idara ya mawasiliano jimbo. Mimi ni mkurugenzi wa mawasiliano jimbo Morogoro.
Asante, hongera sana. Maana hapa sasa kama unanitisha hivi, inabidi interview yangu iwe nzito. Kishakuwa na mtu wa mawasiliano, maana yake anajua vitu vingi zaidi kwenye mawasiliano.
Asante sana.
Baba, ulikuwa unasema ulishakuwa kuwa pia mlezi wa vijana idara hii jimbo la Katoliki Morogoro. Utume wa vijana jimbo la Morogoro ukoje?
Kiujumla utume wa vijana jimbo la Morogoro unaenda vizuri. Tangu nilipopokea ofisi hii mwaka 2011 nilifanya kazi mpaka mwaka 2022 nilipomkabidhi mlezi mwingine. Kuna utofauti mkubwa wakati napokea ofisi hii na wakati naiachia ofisi hii, na kiujumla mpaka sasa utume unaenda vizuri.
Ndio.
Unaonaje ushiriki wa vijana hususan ukiangalia jimbo Katoliki Morogoro ni jimbo kubwa kwa sababu lina parokia nyingi zaidi, lakini idadi ya vijana kama waliokuja katika kongamano hili hawafiki 1000. Je, ni wastani mzuri wa kijimbo ama umeshuka chini?
Kiujumla ni kwamba idadi ya vijana waliopo katika kongamano hili ni ndogo sana kulinganisha na idadi ya vijana katika Jimbo Katoliki Morogoro. Jimbo Katoliki Morogoro ni kubwa, tunachukua wilaya 7 za kiserikali na kuna parokia zaidi ya 75, zaidi ya 75, na kila parokia ina watu wengi, kwa hiyo kuna vijana wengi. Sasa ukiangalia idadi ya vijana wanashiriki kongamano kipindi hiki na idadi ya vijana katika parokia, idadi hii ni ndogo sana. Lakini kwa kuzingatia uzoefu wangu, kuna sababu nyingi sana ambazo zinachangia hali kama hii. Kuna sababu za kijiografia, kuna sababu za kiuchumi, lakini pia kuna sababu za kijamii, kuna sababu pia hata za kiimani, kwamba vijana wengi hawako motomoto kiimani. Ukiangalia kiuchumi kwamba inaonekana mazingira mengi Morogoro kwamba hali ya uchumi sio nzuri, na ukizingatia kwamba watu lazima wasafiri, walipe michango, hii inaleta ugumu kwa vijana kushiriki matukio kama haya. Lakini pia kijamii kuna changamoto nyingi, na changamoto nyingi zinafanya vijana washindwe kushiriki matukio kama haya. Kwa kiujumla ni kwamba idadi sio nzuri, sio ya kuridhisha, lakini inatokana na changamoto kama hizo ambazo tumezitajia.
Asante baba. Kuna mtazamaji wetu mmoja kwenye comment yake aliuliza kwamba vijana wengi sasa hivi wanaopatikanika makanisani asilimia kubwa sio wale waliokusudiwa. Unakuta vijana kwa mwaka parokia inaweza ikatoa kipaimara kwa vijana ambao wa darasa la 5 mpaka la 7 unaweza kuona hata zaidi ya 100. Lakini baada ya muda vijana wale unakuta hawafikishi miaka miwili wanapungua siku kwa siku kanisani. Je, aliuliza swali na kusema kuna mafundisho endelevu kwa vijana, na kama hakuna mafundisho endelevu yataanza lini kwa ajili ya kuanza kuwalea vijana? Manake wengi wanaingia kwenye kundi la kwa bodaboda na kusahau kusali kabisa.
Ni kweli kabisa kuna hali kama hiyo, na sio baada ya miaka miwili. Mimi nifanya kazi kwenye parokia kadhaa, na katika kufanya kazi kwangu kuna wakati parokia inatoa kipaimara kwa vijana mpaka 250, lakini Jumapili tunayofuatia utashangaa vijana 100 au zaidi hawapo kanisani. Hili ni tatizo kubwa sana. Swala la mafundisho endelevu, huo ni utaratibu wa kanisa kwamba lazima kuwe na katekesi endelevu kwa vijana waliopata masakramenti, lakini pia kwa watu wazima. Ni parokia chache ambazo zinatimiza hali hiyo, na si kwamba mapadri au makatekista hawajibiki. Shida iko kwenye mtizamo wa watu. Nishapata komunio ya kwanza, niende na mafundisho ya kazi gani? Nishapata kipaimara, mafundisho ya katekesi tena ya kazi gani? Unaona eh? Nishapata sakramenti ya ndoa, katekesi endelevu ya kazi gani? Unaona eh? Hali hii inafanya lengo la kanisa la kutoa elimu endelevu, katekesi endelevu linashindikana kwa sababu ya mitizamo ya watu. Lakini kwa kweli inapaswa waliopokea sakramenti mbalimbali waendelee kupata mafundisho, kwa sababu si rahisi kuweza kupata mafundisho ya kanisa ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili. Hapana, unahitaji muda mrefu. Hebu muangalie padri anapata malezi miaka mingapi? Atasoma kidato cha kwanza mpaka cha sita, anafundishwa katekesi dini, anaenda philosophy miaka 3, anafundishwa mafundisho hayo hayo, anaenda teolojia miaka 4, anafundishwa hayo hayo, na bado padri kila mwaka anapata semina, mafungo, naona. Lakini sasa kwa mlei inakuwa ni ngumu kwa sababu ya mazingira ambayo amejengea. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, na mpango upo, na kweli katika baadhi ya maeneo wanajitahidi kufanya hivyo, lakini basi tunahitaji mabadiliko ya kifikra ya watu, wajue kwamba wanahitaji malezi endelevu ya katekesi, mafundisho endelevu ya katekesi. Kwa hiyo ni mwaliko kwa waamini wote, wazazi, walezi, kila mahali wahamasishe vijana au wao wenyewe pia wahamasike kupokea hayo maelekezo au hizo fursa za katekesi endelevu.
Asante baba. Jimbo Katoliki Morogoro ni jimbo ambalo kwa takwimu inaonekana ni jimbo ambalo lina uchumba mwingi sana, lakini sijajua Imezidi majimbo mangapi? Lakini kiuhalisia tunavyoona parokia nyingi, jimbo la Morogoro ni jimbo ambalo lina uchumba, yani zile ndoa wanasema ndoa sugu, watu wanaishi pamoja bila kupata ndoa takatifu ya kanisani. Sasa vijana ni taifa la kesho. Mpango gani ambao umeandaliwa wa malezi kwa vijana ili kusudi anapoingia katika maisha ya ndoa aingie kama iwe ndoa kama sakramenti na si ndoa kwa ajili ya kuishi pamoja?
Ya kiujumla, shughuli nzima za malezi ya vijana katika jimbo yanalenga kumwandaa kijana kwa maisha yake ya baadaye. Nikirudi katika swala la uchumba, ni kweli ni tatizo kubwa sana, na kiujumla hakuna uchumba sugu. Uchumba ni hatua muhimu na ya lazima kuelekea ndoa, na uchumba ni kuanzia miezi 6 hata hakika mwaka mmoja ni jambo jema. Na wachumba hawalali kitanda kimoja, wachumba hawazai, wachumba hawapiki na kupakua pamoja. Huo sio uchumba. Kisha mchukua mwanamke na kumweka ndani, hiyo ni ndoa hiyo. Sasa watu hawatofautishi kati ya uchumba na ndoa. Ndio maana huwezi ukamchukua mwanamke ukamweka ndani, alafu baada ya miaka 2 ukasema sasa mimi bwana nataka sasa nitafute mchumba nioe. Haiwezekani. Huyu anayejua haki zake anaweza kuchukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo tatizo lipo kubwa sana, na tatizo hili linatokana na fikra za watu kwamba siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia, kwamba lazima kwanza aonje.
Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, bado tuko mubashara katika viwanja hivi vya parokia ya Kristo Mfalme Kerege kwenye kongamano la VIWAWA Jimbo Katoliki Morogoro. Bado tunaendelea kupata mawazo yetu mbalimbali, ushiriki wao, maoni na mengine mengi ambayo unapaswa uyasikilize kama mtazamaji wetu wa NIYOPALU TV. Hatukuachi, tuko pamoja naye wakati wote. Mbele yetu hapa tuna dada, tutahitaji kuongea naye na kujua vitu viwili vitatu, lakini kabla ya yote kwanza tutasalimiana naye. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watazamaji wetu wangependa kufahamu unaitwa nani, unatokea parokia gani?
Mimi naitwa Pamela Joseph, natokea parokia ya Moyo Safi Bagamoyo.
Asante. Kutoka parokia Moyo Safi Bagamoyo. Nafikiri wewe ni mwenyeji, lakini kwa sababu hii ni parokia jirani ambayo pia iko ndani ya Bagamoyo. Unaonaje ushiriki wa vijana katika kongamano la mwaka huu Jimbo Katoliki Morogoro?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu. Ushiriki ni mzuri, vijana wengi wamejitokeza kulinganisha na makongamano yaliyopita. Mimi ni mzoefu huwa nahudhuria sana kongamano. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu, ushiriki ni mzuri na tumefanikiwa yale kujifunza yale ambayo tuliandaliwa na wakufunzi wetu.
Unasema ni mzoefu, ni kongamano lako la ngapi kushiriki?
Mimi ni kongamano langu la pili,
Kongamano la pili. Je, la lile ambalo tunakuwa kama ni tamasha la siku moja ama pamoja na ni ile ambayo tunafanya siku tatu mfululizo?
la siku 3 mfululizo kama hiyo.
Unajifunza nini unapokuja kwenye makongamano kama haya kama kijana?
Mimi kwanza najifunza ushirikiano. Ushirikiano ndio kitu ambacho najifunza. Najifunza kujituma pia, kwa kuwa tunamtumikia Mungu. Unajua vijana siku zote tunapoungana hivi tukiwa pamoja, mbali na kujifunza ambao tumeandaliwa, lakini pia tunajifunza ushirikiano, fursa mbalimbali. Unakuta kuna kijana mwenzetu anauza vitu fulani, tunamsupport. Lakini pia unakuta kuna mwingine anatoa mafunzo fulani, tunakuwa tunaungana naye. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umehudhuria kongamano, lakini pia umepata fursa ambayo haukuitegemea hapo kabla. Kwa hiyo ni makongamano mazuri sana. Mimi binafsi nafurahia sana sana sana.
Jimbo Katoliki la Morogoro vijana ni wengi sana, lakini ukiangalia kwenye makongamano kama haya wanakuwa wachache, hususan kuna parokia nyingine zinatoa washiriki hata 10 hawafiki. Changamoto iko wapi kwa vijana?
Changamoto ya vijana, changamoto kwanza ziko nyingi, lakini pia nafikiri wengine ni umbali. Unajua wengine wanatokea Mikumi, ni umbali. Unajua vijana kawaida, vijana umri ambao wanachangamka sana ni wale ambao wako chini ya miaka kuanzia 18 hapa mpaka 25. Kwa hiyo unakuta mwingine anakuambia labda majukumu, mwingine mzazi amemkatalia. Kwa hiyo vitu vinaanzia kwanza nyumbani anapokaa huyo kijana na walezi wake. Je, anaruhusiwa kutoka kwa siku 3? Unajua wazazi nao pia ni changamoto sasa hivi kuamini kwamba nimruhusu mtoto wangu aende akakae siku 3. Yaani anakuwa na changamoto, anakuwa anahofia.
Kwa hiyo ni umbali pia, wengine baadhi yao wanaona ngoja tu nikae nyumbani, wengine wakirudi walioenda kutuwakilisha watakuja kutuhadisia ambao wamejifunza.
Lakini pia wengine wanasema, wengi ukiwahoji wanasema changamoto ya uchumi. Imekawaje kwenu nyewe vijana? Maanake ukiangalia wengine unakuta wanaongea kwamba wanaonekana hapa ni vijana ambao kama hawana kazi, lakini pia wengine wanasema kwamba vijana kama ni sehemu ya kufanya ni fulani na nini. Nyie hili mnalichukuliaje kama vijana?
Mimi kwanza kabisa napenda niseme kwenye kusemea kwamba ni uhuni, nakataa kwa kweli. Yaani nakataa kabisa kwa sababu hivi VIWAWA, yani TYCS ilianzishwa zamani sana na ilikuwepo, watu wamefanya mpaka sasa hivi wana familia zao wameshaacha. Yaani ukizungumzia kwenye uchumi, kwa mfano sisi Mosafi, kigango ambacho nimetokea mimi, kigango kama kigango kwanza kinajihusisha na kuwasafirisha vijana wao. Kigango kilitoa washiriki 10, kiliwalipia. Kwa hiyo mkiwa na nia, yani ukiwa na nia na mkapania kwetu tunataka kufanya na tunataka kwenda, kwanza lazima muwe na nia. Kwa hiyo vijana mnaweka nia, mnawafuata viongozi wenu, mnawaomba, mnasema jamani, tumekwama hapa, hatuna uwezo, hatuna hela ya kutufikisha pale. Mimi sina hiyo 22,000, lakini natamani sana kwenda kwa sababu naenda kujifunza vitu mbalimbali. Hawezi kuwakatalia kwa sababu anajua kabisa mnaenda kujifunza, mkirudi mje kuwafundisha na wengine. Kwa hiyo ukisema uchumi, hapana. Japokuwa ndio vijana tunakosa hiyo hela muda mwingine, lakini tukiwashirikisha walezi wetu wa kanisani, vigangoni, hiyo hela inapatikana na tunahudhuria kama kawaida.
Neno moja kwa wazazi ambao wamewaruhusu vijana wao kuja kushiriki, lakini pia kwa wale ambao hawakupata bahati ya kuwaruhusu vijana wao kuto kushiriki kongamano.
Mimi kwanza napenda kuwashukuru sana wazazi ambao wamewaruhusu watoto wenu sana. Mungu awabariki, muendelee kuwa na moyo huo huo. Kwanza hapo unamjenga mtoto wako kiimani zaidi, anajifunza mambo mengi sana. Yaani mtoto wako akirudi, muulize, mkaishe chini, mwanangu umejifunza nini? Tumejifunza vitu vingi, fursa za maendeleo. Yaani tumejifunza vitu vingi sana, uongozi. Kwa hiyo mtoto lazima atakuwa amepata chochote kile. Yaani lazima atakuwa yaani amefurahia na amejifunza yale ambayo ameandaliwa. Lakini pia napenda kuambia wazazi ambao hawajabahatika kuwaruhusu watoto, aidha hawaamini kitu ambacho kinafanyika ama kutokana na mazingira, ameshindwa kumruhusu mtoto wake, labda atamruhusu muda mwingine. Napenda kuwaombea pia, jamani, tubadilike. Yaani wazazi tubadilike, tuwaruhusu watoto. Huku wanakuja wanajifunza vitu vingi sana ambavyo kawaida nyumbani hawezi kujifunza. Yaani hawezi kujifunza kwa sababu
Kutakia ushiriki mwema dada Pamela, lakini pia upeleke kile ambacho wengine wamekipata. Tunasema asante kwa sababu hatukutegemea pia na sisi kukutana na wewe.
Asante.
Swali moja, una mume?
Hapana.
Mahusiano je?
Hapana.
Kwa nini?
Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Alikwambia ndoa itakuwa lini?
Nani? Hapana, mimi sina mahusiano.
Asante. Mtazamaji wetu wa NIYOPALU TV, basi tulikuwa na dada Pamela kutoka parokia Mosafi Bagamoyo. Yeye ametuambia mawili matatu kuhusiana na ushiriki wa vijana, maisha ya vijana kwenye utume wao. Hatuna la ziada. Endelea kufuatilia vipindi vyetu ndani ya NIYOPALU TV. Makubwa zaidi ni matatu ya nguvu: subscribe, share, usahau comment. Nyuma ya kamera.